Wanasiasa na wadau wa katiba wameweka bayana mitazamo yao kuhusu mchakato wa katiba mpya, ikiwa ni siku moja tu baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuridhia kufufuliwa kwa mchakato huo ambao ulianza miaka 12 iliyopita na kukwama baada ya kuonekana kukosa mwafaka wa maridhiano. Chama cha Mapinduzi kimependekeza kufufuliwa kwa mchakato huo huku wadau wakitoa maoni tofauti kuhusu hatua hiyo, kama ambavyo mwandishi wetu Upendo Michael anavyotuarifu.
Baada ya miaka 12 kupita, Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan kimeamua kuja na mtizamo mwingine wa kufufua mchakato wa katiba mpya, ajenda iliyochomoza kwenye kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichomalizika jana. Ni mchakato uliokuwa na safari ndefu, mabonde, milima, lakini imekubaliana na mchakato huo kutokana na mazingira ya sasa kwa kuufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato huo kwa maslahi mapana ya taifa. Tumezungumza na wanasiasa pamoja na wadau wa katiba ili kufahamu mapokeo yao juu ya Chama cha Mapinduzi kuridhia mchakato huo.
Chama tunapaswa kukaa, wenzetu walikaa ndio wakasema, na sisi tunaomba tukae ndio tuseme. Tunaomba pia na wanachama wetu kote walipo waendelee kutupa hicho kibali cha utulivu katika kujadili, kuchambua na kuyazungumzia mambo haya.
Mchakato wa katiba ulikuja na sheria. Je, tuzame sheria ile iko hai imekufa? Sasa lazima tuanzie hapo, sababu huwezi kufanya jambo lolote bila kuangalia sheria. Jambo lolote unalofanya lazima liende na msingi wa sheria. Pengine pa kuanzia kwanza ni kuitazama sheria tuliokuwa nayo. Je, inatusaidia kuendelea na safari au haisaidii? Mambo gani yarekebishe? Kuna kipindi kimepita hapo.
Ni hatua nzuri kwa sababu wao wana serikali, wao wako madarakani, lazima tulikubali hilo. Sasa tuende kwenye vitendo, na vitendo hivi vionyeshe kuaminiana, vitendo hivi vionekane ni vina ufanisi, vitendo hivi vionekane ni kweli ni kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania.
Mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya uzingatie maoni ya Watanzania walioyatoa na kuratibiwa na Tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba.
Kwa upande mwingine, wametoa maoni yao juu ya kuendelea sasa na mchakato huo ili kupata ufumbuzi wa pamoja.
Mchakato uanze pale tulipopata rasimu ya pili ya katiba, kwa sababu pale ndio ulipokwamia. Ulipoenda kwenye bunge maalum la katiba, kukawa sasa kuna sitofahamu, wengine wanasema hapana, tuendelee na rasimu ya Warioba, wengine wanasema tuendelee na rasimu iliyotoka kwenye bunge la katiba, na wengi walikuwa wanasema tuendelee na rasimu ya Warioba. Kwa hiyo nadhani tumalizie pale kwenye rasimu ya Warioba ambayo inaitwa rasimu ya pili ya katiba kabla hatujapata katiba inayopendekezwa.
Katiba ndio msingi wa maendeleo yote. Ni muhimu huo mchakato wa katiba ukaanza na nguvu kubwa kabisa ya kuelimisha wananchi, kwamba kila chombo cha habari kipite kwa wananchi, wananchi wazungumze, wajue mchakato wa katiba unakwendaje, ni nini wajibu muhimu wa katiba, ili hata katiba mpya ikisha kutengenezwa na kuandikwa iwe imeshikwa na wananchi wenyewe. Kama mchakato utakuwa wananchi wenyewe hawajaelewa kilichopo ndani, ni sawa sana hakuna chochote. Lakini wananchi wakishaelewa kwenye katiba hiyo kuna nini na kusiwepo nini na kiwepo nini, hapo tutakuwa tumeshinda kama nchi. Na kusitokee chama chochote cha siasa kuingilia kati na kuanza kuweka mambo yake ambayo anaona yatasaidia chama chao. Kwa hiyo kama tutakwenda hivyo, naamini utakuwa ni mwanzo mkubwa wa kutengeneza Tanzania mpya ambayo itakuwa ya furaha kwa Watanzania wote.
Safari ya mchakato wa kupata katiba mpya ambao ulianza mwaka 2011 uliendelea mpaka kufikia kupata rasimu ya pili ambayo ilipewa jina maarufu Rasimu ya Warioba, ambayo iliwasilishwa kwenye Bunge Maalum la Katiba ili kujadiliwa chini ya makamu mwenyekiti wake ambaye kwa sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini tofauti na matarajio ya wengi, uliibuka mvutano. Baadhi ya wajumbe wa Bunge la Katiba waliunga mkono kuendelea na mchakato huo wa katiba hiyo, huku wengine wakitaka kusitishwa kwa mchakato huo ulionekana kukosa mwafaka wa maridhiano. Nia ya kupata katiba mpya ilianza mwaka 2010 chini ya Rais Jakaya Kikwete alipoutangazia umma dhamira ya serikali kuanza mchakato huo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.